Nitamuita pastor, nitamuita comedian. Man Kush in the house.
Jina kubwa hiyo.
I tell you.
Niambie.
Fit sana.
Uko salama lakini?
Nashukuru.
Nimeokoka hata mimi nampenda Yesu.
But Man Kush, wewe ni nani?
Sasa mimi nategemea mahali niko.
Yeah. Uh-huh. So kama sasa hivi uko Radio Jambo, wewe ni leo umekujaje kama Man Kush ambaye ni mhubiri ama comedian?
I'm like I'm Man Kush. Man Kush huyo. Ni zote.
Really, eh?
Ya, ukitaka mahubiri utaipata. Ukitaka comedy utaipata. Ukitaka pesa niko nazo.
Eh, okay.
Ya, sasa tuko hapo.
So kazi halisi unayofanya ni gani kwa mtu ambaye kwa kweli anataka kukutambua vizuri?
Mimi by the way sijui kabisa kwa sababu I'm an MC.
Okay.
Yeah?
Okay.
Like right now, 1 week ago I was in America doing MCing.
You don't say.
Yeah.
Okay.
MCing and I'm a public motivator.
Mm. Mm-hmm.
I was doing counseling.
Mm-hmm.
I have a PhD in counseling.
Oh, really?
I'm a doctor in counseling.
Okay.
Na sio ya honorary, ni ya kusoma miaka 7.
Mm-hmm. True, true.
Yeah.
Not from Punjab.
Ah, no.
Okay.
No.
Okay.
California University.
I tell you.
Yes.
Hey.
Yeah. Na nikirudi hapa nyumbani mimi ni bwana wa msichana mmoja anaitwa Esther Wairimu na tumezaa watoto watatu.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Oh, wow.
First born ako na kijana sasa ako standard 1, grade 1.
No way. Man Kush, we ni grandfather.
Second born ako na msichana ako na watoto wawili, mmoja ako 1, mwingine anaenda nursery.
Okay. Okay.
Na last born ako na msichana wa ni kijana lakini msichana wake ni wa miaka 2.
Umejieka vizuri hivi aje?
Ni Mungu mami.
Eh?
Let me say nothing.
Yaani wewe ni babu.
Babu wa watoto 4.
Wow.
Yeah.
You're blessed, man.
I am. Na ninakaa hapa nyuma Kitisuru.
Man Kush in the house. Okay. Man Kush, kwa mitandao kwa kweli, huwa una hisia zako, maoni yako tofauti.
Yeah, because I'm an independent thinker.
Okay.
Mimi akili yangu haibebwi na dini na haibebwi na mtu.
Okay. Umeweza vipi kustahimili ama kuketi katika ndoa yako kwa muda mrefu namna hii? Miaka mingapi kwa pamoja?
Miaka 37.
Okay. Ni nini unaona kimechangia sana kwako wewe kuwa na ndoa nzuri?
Ni kumpenda mke wangu, kumtrust, lakini sio kumchunga.
Ehe. Mm. Mm.
No.
Umemwamini lakini umchungi.
Mi sichungi mke wangu, naye hanichungi. That one gives us freedom.
Okay.
Yeah.
Kwa wanaume ambao wanachunga wake zao una yapi ya kusema?
Ni kukosa kutumia ile kitu iko katikati ya masikio.
Okay. Kichwa.
Si kichwa.
Oh.
Katikati ya masikio.
Ah.
Katikati ya masikio si kichwa inakuwaga.
Oh, really?
Usiwahi kuambia mtu huna akili, mwambie hutumii.
Okay. Okay.
Yeah. Kila mtu ana akili, but they fear to use it.
Safi. Lakini to me.
Yeah, hatumii.
Okay. Man Kush in the house leo katika kitengo cha Ilikuwaje. Feel free kama una swali kwake 22494. What 37 years katika ndoa. Amejiweka vizuri. Una miaka mingapi, Man Kush?
I was born in 1964.
Okay.
So you can hesabu sasa.
Umesema hiyo mental math tuifanye.
Yeah.
So it could be 55?
You are talking now.
Yes. Mi niliwaambia nilipita exams.
Yeah.
Mental math pa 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 pa.
Lakini bado hata nikiwa na hiyo age, bado nafanyia mke wangu kazi, namfanyia kazi poa.
You look nice, really nice for your age.
Hiyo sikuwagi na shida. Na siumwi na mahali. Na tukiwa kwa bed hawezi kuniita pastor.
Okay.
Ni be.
Anakuitaje?
Be.
Ah, please.
Be.
Yaani unasema mnapelekana na watoto wa kisasa na majina ya kileo.
Hawezi kuniacha.
Eh?
Sasa unajua watoto wangu ni madigital.
Eh. Yes.
Eh? Na wote wanafanya kazi, all of them, and they are, hawanisumbui.
Yeah. Mm.
Na mimi siwaombi pesa because I have.
Wow.
Na ukitumia akili mimi na wao, nani ametafuta pesa miaka mingi?
Mm.
Nani anastahili kuwa nazo? Kwa hivyo mimi sio mzazi yule anategemea watoto.
Mama, baba. Okay.
Na nataka kuambia wazazi wote wanaotegemea watoto, you are doing a wrong thing.
Wow. Mm. Okay.
Wana maisha yao.
Mi sikujua, by the way, you're truly a pastor, pastor, pastor.
Yes, I am. I'm pastoring a church called Joy Center.
Okay. Okay.
Actually, it is registered at Home Glory Joy Ministry, because the work of my church is to bring joy in homes, not to take people to heaven.
Mm-hmm. Mm-hmm. Do people take you seriously wakati ambao unawaambia
Kwa sababu wanakujaga mimi naona wananichukua serious.
unasema uko na wafuasi wako? If people can take Pastor Ng'ang'a seriously, why not you?
Yeah. Na ningetaka kuambia niko na makanisa 36.
Maoni yako by then ni yapi? Yes. Okay. Oh, really?
Yes.
Okay.
Lakini yangu sasa ile mimi nahubiri ni hiyo iko Bruce Spring Hotel.
Okay.
Yeah.
Maoni yako ni yapi kuhusiana na mapasta wa kisasa? Pastor Ng'ang'a akiwa mojawapo very controversial pastor.
Unaweza kusema nini?
But I think if you keep on discussing other people, other people will start discussing you. So I don't discuss pastors.
Okay.
Yeah.
That's a clever way of answering questions, eh?
Yeah, I don't discuss anybody.
Kuna kitu fulani umeweza kuniambia hapo awali na kweli mimi kama mzazi pia imeweza kunigusa. Ukisema kwamba watoto wako watatu wote sasa hivi ni watu wanaweza kujitegemea, wako na kazi zao na nyumba zao. Hakika ni furaha kila mzazi kuona watoto wao wameweza kufuzu katika maisha.
Ndio.
What was your secret, parenting secret?
My parental secret is, number one, I trusted God so much and I've brought my children in a godly way.
Okay.
Hawajaniaibisha. Alafu ningetaka wazazi wajue pamoja na wewe kwamba watoto masikio yao si haya tumeweka headphones. Masikio ya watoto ni macho.
Okay.
Yeah. Wanafanya wanachoona.
Okay.
Kwa hivyo ukifanya tabia baya watafanya. Ukifanya vizuri watafanya. That's number one. You are the role model of your kids. Sasa kila mtu ajiangalie kwa kioo. Are you a role model to your kids? Ama utashinda ukiambia watoto wako, wewe hukai kama mtoto wa so and so, na wewe mwenyewe haukai. Let me tell you something. If you know nothing and you teach your children what you know,
I know, and you know nothing.
you know nothing, and you happen to be a mother and you know nothing, what do you think you're going to teach your kid?
What will you teach them? Okay.
That's why running is a present continuous thing.
Nothing.
Yeah? You have to keep on running. Yeah? Soma mambo mapya. Explore. You know? Cause huwezi kulelea watoto wako kwa cave kama huyu jamaa alikuwa anaitwa Lutu. Alipotoka Sodom na Gomorrah, aliingiza wasichana wake wawili kwa cave. Mpaka wasichana wakaambiana, dunia mzima hakuna mwanaume wa kulala na yeye. Kwa hivyo tumpe baba pombe tulale na yeye. Wa kwanza akaanza wa Moabi, wa pili wa Amoni. Huh? Watu ambao they are already cursed. Kwa sababu baba yao hakuwa na exposure. Juu ya cave kulikuwa na a full town. Yeah.
Of men.
Of men, full of men. Lakini sasa ameweka, amefungia. Unajua wazazi wengine wanafikiria kufungia watoto ndio kulea. No, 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 no. Let your kid mingle. But when they come back, train them discipline, manners, because those are the key of life. Yeah. Huwezi kuambia msichana wako ati, oh, sitaki kuona na so and so na so. Wewe mwambie na hiyo matembezi mnatembea na so and so hainifurahishi. Wacha ajichagulie kuendelea na yeye ama kukataa. But you have told her. Lakini sio kumshika, kumchapa, kumfanya nini, kuwafungia kwa nyumba. Ho, ho, siku atachomoka hiyo nyumba. Ndio hao wamejaa Westlands na madrugs.
Unaposema usimshike mtoto wako na kumwadhibu ina maana gani? Kwamba usitumie kiboko?
Ni umenielewa vibaya. Mimi sijakwambia usimwadhibu.
Okay.
Yeah, kuchapa ni lazima mtoto. Ya, kwanza vita yangu ni mbaya. And by the way, I'm a professional boxer.
Okay.
I've done it for 16 years. You can do nothing to me.
On top of what you're doing, you're a boxer.
Yes. Yeah.
Okay.
Lakini niliacha sasa nimezeeka. Yeah, siwezi. Hata nikiona vita natoroka.
Okay.
By the way, today kama huna shilingi 100,000 kwa mfuko, usipigane.
Okay.
Yeah. It's too expensive vita.
Okay.
Unanielewa?
Nakupata.
Kwa hivyo watoto watasoma vile ulivyo. Kwa hivyo if you want to change your kid, change will begin with you.
Wewe ndio kielelezo.
Yeah.
Okay.
Change will begin with you.
Okay.
Unawezaje mwambia mtoto wako usivute sigara na alafu namwambia njoo hapa Kamau, hebu niendee sigara 5.
Umemtuma ataanza na zako.
Umemtuma 5 na umemwambia nisiwahi kuona ukivuta. Yeah. Nisiwahi kuona mtu akikunywa pombe kwa hii nyumba. Na nataka mjue kitu moja, kwamba mimi ndiye nimemsahani. Pombe ni mbaya. Kama ni mbaya na hukufi.
I tell you.
Eh?
Watakunywa tu.
You know, I used to dance with my wife when my kids were growing.
Okay.
In the house.
Yeah.
Yeah. Naweka muziki tu tuna dance. Usiniulize nani. Shetani hajawahi kwenda studio.
Yeah.
Shetani hana muziki.
Ulikuwa unakaa nani Diamond?
Hata siku zetu hakuna Diamond.
Papa Pepe Kalle.
Pepe Kalle.
Okay.
Na huyu na Koffi Olomide na huyu jamaa mwingine.
Kofi. Yeah. Aurlus Mabele.
Hawa ndio walikuwa sasa watu wetu.
Ferre Gola, Mbilia Bel.
Yeah.
I tell you.
Muzina. Muzina ditata, Edi mwana, Edi Pepe Santu, Muzina ditata zambi. Ungeniona na mke wangu tumeinama hivi, mtu alisiniulize ati si umeokoka.
Yes.
I said here, I'm an independent thinker. You get me?
Wajua kwa kawaida Man Kush, mtu anaposema kwamba ameokoka basi anatarajiwa kufanya vitu vingine.
Yeah,
Mfano sasa hivi kuna mtu anajiuliza tu, huyu anasema ni mhubiri na anaimba nyimbo za dunia. Okay?
Kwani yeye huyo anauliza hivyo, ako biguni ama ako duniani?
Okay.
I don't like fake people and I don't like pretenders.
Okay.
They are worse than murderers. You get me? Kama unasikia umeokoka sana, wewe kufa kwenda biguni.
Ehe.
Na usijifanyage unalala biguni halafu unakuja hapa asubuhi shida ukitusumbua.
Man Kush in the house.
Yeah.
We, moto leo.
Naona. Nikibeba msichana kwa gari yangu, unaenda kunisema nini? Nini tunaweza fanya gari ikiwa 80 speed kwa barabara?
Okay.
Unaenda kuambia watu mimi nabeba msichana. Ulikuwa na mimi ni gay.
Ushaipatikana?
Mimi ni gay.
Ushaipatikana?
Kwa simu yangu wamama ni wengi, they are 90%.
Ehe. Okay.
Yeah, I'm not a gay. Na simu ya mke wangu wanaume ni wengi. She's not a lesbian.
Okay.
Yeah. Tunakaa pamoja kwa sababu ya kukata kauli ya kukaa pamoja. We have made a decision to stay together. Sio kwamba akienda ati naweza kumwambia ati toka kwangu, enda, ati nikute mafupa yake yamekuliwa na umbo hapo nje. Ah ah. She can go. Ni mtu akipita hivi wanaume wanasema huyo ni wanani.
Okay. Unasema ulichagua kitu smart.
Ai, si ni kitu wewe. Hawezi, masigino yake haiwezi nyeshewa.
Mbona umesema ati mtu asitamani tabia ya mtoto wa mwenzake? Na kama hiyo tabia ya mtoto wa mwenzake ni mzuri, wewe sitamania mtoto wako na umufunze jinsi ya kuishi hiyo tabia.
Ukitamani tabia ya mtoto wa mwenzako, fanya kama yeye ndio mtoto wako afanye kama wewe.
Oh. Na unajifunza polepole ama unapanga tu leo?
Ya, ni pole pole, maisha ni pole pole, haina spidi.
Lakini sio mbaya kujifunza tabia hiyo, si ndio?
Kila mtu anajifunza na kile kitu anaona. Kwa hivyo it depends with what you see na ile kitu unasikia, because whatever you reason, finally it becomes a habit.
Ehe.
We form a habit, but the habit decides our future.
Very good. Very good and well. Nimefurahi sana juu ungekataa katakata tusijifunze tabia wengine. Hapo pia mimi ningekataa katakata.
Michael kwa West Pokot.
Habari Masawe.
Mzuri kabisa.
Mimi nilikuwa nataka kusalamia huyo pasta.
Sasa baba,
Niko salama.
uko salama?
Lakini wacha kupotesha watu bwana.
Hata hapa niko tuko na Masawe tu, hakuna mtu ninapoteza.
Wewe ambia watu.
Mtu mzima anakuwaga na akili ya kujikatia kauli.
Lakini hapana ambia ati wewe sijui uko kwa gari ati wewe si gay.
Kwani mimi ni gay?
Mtumishi ifai
Unataka niwaambie mimi ni gay?
Hapana, lakini ambia hao ukweli.
Bas, construct your question properly. Usijikule kule midomo.
Lakini hapana danganya watu, kuwa pasa na kuwa pasa wa ukweli. Hapana danganya watu kama ng'ang'a bwana.
Bas, sijui vile nitakuanza, lakini sawa tu, kaa na hiyo.
Hata wewe ukaivyo, lakini hapana.
Rotich ukiwa Kitale.
Masawe Japan.
Mzuri kabisa.
Habari ya leo.
Uko salama, swali lako kwa Man Kush?
Mimi ningependa tu kupongeza huyo mchungaji
Asante sana Redi.
kwa sababu siwezi kukulaumu na ambapo unapata Biblia inasema usiangalie penye neno linatoka, sikiza neno.
Sikiza neno.
Sawa Masawe.
Siku moja punda alihubiri na watu wote si punda.
Ndio hiyo sasa.
We. Olvi.
Yes.
Ehe.
How are you, Adal baby?
Niko salama kabisa, swali lako?
Nakwambia kwanza kabla swali tunakupata hapo loud and clear all the way from Lugari Massive at 93.5. I mean 95.3 FM loud and clear. We Man Kush.
Jina kubwa hiyo.
Nakwambia mwenyewe already na kubwa vipi?
Ah, sina ngori.
Umeninoki tu ile mbaya ile sana.
Na wish uko karibu ni kuhag.
Aki nakwambia kwanza mwa, alafu ujue
Ah, tamwa.
ni aje Man Kush. Tutapatana vipi kimtandao and then
Nitapeana namba yangu tukimaliza.
okay, and then huku
Ndio mwenye anataka kunipongeza na kunitusi aitumie.
ndio nasemaje Man Kush, huku sehemu za Lugari Massive hasa penye Olviji na kubwa natokelezea kama Lugari Massive hivi tu sio Masawe Japan.
Aya.
Asante, tunakupongeza sana, kazi nzuri. Inshallah majaliwa ukuje tena, ukialikwa tena next time.
Asante inshallah.
Haya, usikuje ukitweng.
Asante.
Man Kush, ni wazi kwamba kwa mtandao na wafuasi wako wanakufuata, kuna wale wanakubaliana na wewe, kuna wale hawakubaliani na wewe.
Wengi sana. Yeah.
Ushawahi kuwa trolled ever kwenye mtandao, yani hashtag ikakuwa ni ya Man Kush, this man?
Yeah. Wacha nikwambie kitu moja.
Ndio.
You cannot please everybody. And I don't fight to trust anybody. Yeah. By the way, I'm somebody without anybody's body. So I don't need anybody's opinion to become who I am.
Okay.
Those are my principles. Na mimi nasumbuliwa na kitu moja tu ile inanisukuma kwa bed usiku. Nothing else.
Nini hiyo?
My wife only.
Okay.
Ndiye anaweza nisukuma tu kwa bed.
Okay.
Yeah.
Bas.
Yeah, hao wengine. We ongea, ukimaliza unyamaze, mi tuendelee.
What makes you this brave, Man Kush?
Well, I am brave because God gave me wisdom. It came from God. And I'm a researcher. I do research, hata kama siko shuleni, hata kama kwa sababu sirudi shuleni tena. Yeah? I do a lot of research. I like to know what other thinkers are thinking. I read books. Naenda hata crusade, nakaa chini mahali. Nasikiza tu mtu ambaye he is a preacher. A is somebody who does not know what he is saying, but you have to reason out of his foolishness. You can get something. Don't ignore anybody. I don't ignore anybody. Na mimi I don't trade insult. Ukianza matusi mimi nakuondokea.
Okay.
Simu zangu zinaweza kukublock. So I don't mind. But I'm not in this world to please everybody. If Jesus himself was crucified, he did not please everybody. Who am I to please everybody?
Most embarrassing moment umeweza kupata?
Most embarrassing moment is when I see a preacher, because I am in that arena, akifanya mambo ya kijinga kama ile inafanyagwa na wengine mnataja taja hapa, nasikiaga aibu sana.
Okay.
Yeah, nasikia aibu. Yeah.
No, kitu chako wewe mwenyewe umefanya wewe mwenyewe ukaona that was a bit embarrassing.
Well, kuna ni nyingi, ni nyingi.
Okay.
Yeah, ni nyingi sana nimefanya nikajikuta I did like a mongoroy. Yeah.
Kama nini?
Kama mongoroy. Yeah.
Okay, tupate mfano.
Sitaki kuyataja kwa sababu sasa wengine sasa wataanza kujenga nyumba juu ya mistake ambayo nilifanya. Yeah.
Kuna kitu unajuta maishani mwako umeshawahi fanya?
Yeah, najuta kutozaa watoto wengi. Yeah, hiyo ni dhambi naona natubu kila wakati because I'm supposed to have 8.
Really, eh? If it
Yeah.
Ndio watoto ulikuwa unataka zaidi.
Yeah.
Okay.
Lakini tukazaa watatu tukasema tufunge.
Okay.
Mimi na mke wangu tukafunga.
Ilikuwaje? Hali ngumu ya uchumi ama kwa mapenzi yenu?
Ilikuwa hali ngumu. Nilikuwa mchimbaji wa choo. I was a pit rat in digger, professional.
Okay. Ulitokaje hapo kufikia mahali upo sasa hivi?
It's by the grace of God. It's by the grace of God. Let nobody try to say ati wewe ni mwerevu kuliko mtu ingine yote. No, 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 no. It's by grace of God.
No. But you also did something. Yes, the grace of God. Lakini pia wewe ulifanya kitu.
Nilikata kauli kwamba sitachimba choo tena. Choo yangu ya mwisho nilichimba kanisa ya Magumu Anglican Church hapa flyover hapo ndani, kwa sababu nilikuwa naishi hapo Magumu.
Okay. Ndio. Okay.
Sasa when I came out, I found my mother crying. Alikuwa amebeba boga akitoka Kenari, tulikuwa na shamba tulikuwa tumepewa na mayanko,
Okay.
akipeleka kwa Wakanywa, tunaita kwa Wakanywa. Akakaa chini akatuangalia mimi na two brothers. Mimi nilikuwa chini, my two brothers walikuwa wanavuta mchanga because I was the main contractor, so I had given them subcontract. Sasa mama alipotuangalia akalia.
Okay.
My brother akiwa juu akaona mama ameinama hivi, akaniambia, "Kuria wetu, eh? Naona kama mama analia." Nikatoka kwa shimo ya 50 feet nikaenda mpaka pahali mama alikuwa amekaa. Akaniambia, "Nimewaangalia nikajiuliza, kwani nilizaa bure?"
Oi.
Nikamwambia, "Mam," nilikuwa namuita Wakulia, mi naitwa Kuria. Wakulia, inuka nikuwekelee mboga upeleke sokoni, hii ndio shimo yetu ya mwisho kujenga, kuchimba. And I went back kwa hiyo shimo nikilia. And I decided I'll never chimba choo tena. And from there I started preaching. I was having hii wimbo ya Roreme. Roreme, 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 ekega kenini. Nikaenda sokoni nikaanza kuimba, nikaona watu wameacha kuuza wakaja pahali niko.
Nikaendelea hivyo wiki mzima. Sikuwa nachukua sadaka. It was not in me. Nilikuwa nahubiri tu, wanaokoka wanaenda. Lakini wiki ya pili nikakataa kwenda. Wakanitumania.
Ulikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa nimeoa, nilikuwa na watoto wawili.
Okay.
Yeah. Kwa hivyo nilipoanza sasa kuhubiri, nikamwambia ni wakati sasa wa kutoa sadaka, na nikamwambia si ya Mungu. You know, many preachers are fake. Don't tell people ati wanaleta sadaka upelekee Mungu. Mbinguni hakuna supermarket. Na Mungu halipagi malaika. Hiyo ni pesa ya kukushikilia wewe ndio kesho ukuwe na morale ya kuendelea kufanya kazi yake. Yeye anachukua wale wameokoka na wewe unachukua sadaka. Tunagawanaga hivyo na Mungu. Kwa sababu wale wameokoka wakija kwa no, wale wameokoka wakija kwangu si watajaa.
This man Kush man.
Nitawapea nini?
Okay.
Kwa hivyo wakiokoka Mungu anachukua, na wakitoa pesa mimi nabeba. Tunakaaga hivyo na Mungu na tumesikilizana hivyo hiyo miaka yote.
Okay. So siku ya pili ukaenda ukarudia ukafanya mahubiri.
Sasa nikaitisha sadaka wakaleta. From there sasa ona mahali niko. Yeah.
Hapo ndo ulianza kuhubiri rasmi.
Hapo ndio nilianza kuhubiri magumu sokoni.
Story yako ukinipatia kwamba ulikuwa mchimbaji choo, kwa kweli nimeona imekugusa kidogo ukatoka na machozi.
Sana.
Niulize tu, baba alikuwa wapi?
My father was a DDO, daily drinking officer.
Unajua vile nimeconcentrate. Did you?
Yeah, he was a daily drinking officer. He was a senior teacher.
What? Okay.
Kwa hivyo kwetu hatujawahi kuwa na shida ya njaa.
Okay.
No, baba alikuwa anatuangalia sana. But I don't like anything in him at all.
You
'Cause, yeah, na hata siku nilifanya CPE 1978. Na nikaanguka. I had 19 points. But sikuanguka kwa sababu mimi ni mjinga. My father was the one who alikuwa anatusomesha geography, history na music. Na sometimes mathematics. Alale akipiga mama, alafu asubuhi aniambie vile Vasco da Gama alikuja. Hata si nilikuwa najiuliza kwani Vasco da Gama hako?
Alikuwa ndo mwalimu wako? Okay.
Nilikuwa najiuliza Vasco da Gama alikuja kufanya nini hapa? Kwani kwaku ana kwao? You know, many, many people does not fall in exams because they are stupid. It is the teacher who teach them need to be taught before teaching them. So whatever they are teaching is error, effectively.
So unasema jinsi ambavyo mlikuwa mnaishi nyumbani ilichangia pakubwa kwa wewe kutopita mtihani.
Ilichangia pakubwa kwa mimi kutopita mtihani. I loved my mom so much.
Okay.
She's late, alikufa 2000 na dadi na yeye nikampeleka America, akakufia Boston 2006.
Pole. What killed him?
Had cardiac arrest.
Okay.
Yeah.
Lakini did you make peace? Mlipatana na baba?
Hatujawahi kosana.
Okay.
Hatujawahi kosana. It's only that deep in me, I don't like his behavior. And that is why to my home, I love my wife so much, so much, so much. If I tell you I love my wife, believe you, I love my wife. And I have taught my children to love their wives and their husbands.
Yeah.
Yeah.
Kwa kitu ulichopitia, ukiona baba anamchapa mama analewa.
Yeah. Yeah. I wonder where was love?
Okay.
Because I don't think from 1984 nilipooa, I don't think I have ever slapped my wife.
Kwa wanaume ambao wanapiga wake zao, unaweza kuwaambia nini sasa hivi?
Nawaambia they do that because they don't have God in them. If you have God in you, you have to know that your wife is part of your body. How can you fight your own body unless you are mad? You are running banana upstairs.
Okay.
Yeah. Why? Why? Nilitoa mtoto wa wenyewe kwao nikuje nimtese? No. She depends on me for protection. Huh? Namprotect kutoka kwa familia yetu kwanza, because those are the first enemies. Familia yetu, my brothers and my sister, namprotect kutoka kwao. Namprotect kutoka kwa mama yangu na baba yangu. Yeah. They should not tell me anything about my wife. She is my choice. Nothing to do with them. Mama ana mke wa bwana yake, baba. Muangalie. Na mimi nina mke wangu, Esther, nimwangalie. Mama yangu na Esther wangu ni wanawake wameolewa na wanaume wawili, mimi na baba. Wote walikuja. Hakuna alizaliwa kwetu, wote walikuja. Lakini mama akakuja mbele. Waheshimiane. Simple.
Wow. Maneno yako ya mwisho kwa mashabiki wako, wafuasi wako.
Mashabiki wangu ningetaka kuambia nawapenda sana. Kila wakati nikipata chance ya kuja, nitakuwa nikija. Ukitaka kunifuata kwa Facebook, naitwa Man Kush. Nifuate.
WhatsApp. Siko kwa hizo zingine mimi. Yeah, niko tu
Instagram?
No.
Uko wapi? Facebook Man Kush.
No, Facebook Man Kush. Na YouTube Man Kush.
Okay. Okay.
Wanifuate hapo. Namba yangu ya simu ni hii. My haters chukueni karamu. And my fans chukueni karamu. Na sina namba mbili Kenya.
Okay.
Na mtu akipigiwa simu na mtu aambiwa ati ni Pastor Kuria, sijui anapeana zawadi kutoka what and where and where, ni fake. This is my number. It is well known by everybody in Kenya, even my church members. Na ukitaka kujua ni yangu, weka pesa hapo uone italeta jina yangu. M-Pesa italeta jina yangu.
Okay.
Yeah.
Ajaribu.
0723 905852.
Okay. Okay.
0723 905852. I love you guys. I love you so much. Wale wako karibu na hapa Bruce Spring Hotel, Thika Road, hapa Thika Road, Thika Road sio Thika, ni Thika Road hapa.
Okay.
Mkija hapo mtanipata. Wameanza kupiga, naisikia.
Okay.
Mkija hapo mtanipata, nitawafundisha. I'll teach you the reality of life. I'll not teach you how to go to heaven. Hata mimi siendi. No, nitaenda biguni wakati nitazeeka mpaka niishe nguvu.
Amen.
Nikimaliza kazi kabisa. Sio saa hii. This time I teach you how to get unga without saratani hizo za nini. Yeah.
Yeah.
Yeah, this is the work of the pastor. Huh? Najua ni unga gani zote zimeambiwa mtu asinunue. Kama uko nazo tupa. Na kufundisha kukula boga ile ambayo haijapandwa kwa sewage. Na ndio maana ngwashe, that's life. Na ushuhuda yako ibadilike kushinda ukiambia watu vile ulikuwa kwa shetani. Kila mtu alikuwa huko. Ushuhuda yako inastahili kufanywa in a way watu watakutamani. Na ushuhuda is like this.
By how you live.
Yeah, no, mtu anasemaga hivi, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na Bwana asifiwe si salamu. Salimia watu kwanza, habari zenu.
Okay.
Bwana asifiwe.
Okay.
Naitwa Kuria, nimeokoka.
Okay.
Gari yangu ina mafuta, simu iko na pesa, kabati kuna chakula, friji imejaa. Bwana wabariki. Na mke wangu hajanitesa. Amen.
You're sick in the head.
Yeah, no, unakaa chini. Watu wanajiuliza, how can I live such a life? Unaambia the door is Jesus Christ.
Okay.
Get in it and get that freedom.
Wow. It's not that serious.
Na ya, sio usida hapa kuambia mtu nilikuwa msinzi, si hata afadhali hivyo uliokoka. Nilikuwa mwizi, si ungekuwa umetumaliza. Wacha kushinda ukiambia watu vile ulikuwa. Hata sisi tulikuwa huko. Nobody needs a history of where you are from.
Okay. Man Kush ndani ya studio.
Jina kubwa, asante sana.
But then, unaitwa nani jina lako kamili?
Paul Kuria Waweru.
Paul Kuria Waweru.
Yeah.
Okay.
Kush ni short name ya Kuria.
Okay.
Yeah.
Wow, thank you very much by the way.
God bless you. God bless you.
Touching story. Kila la heri, eh?
Asante sana. Asante, nimefurahi.
Mi pia nimekuwa na bonge la good time. Kesho pia tuonane, nawapenda sana.